فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, vipi nitaweza kuienzi na kuimarisha ndoa yangu ikiwa mume anaamini kwamba hakuna kitu kinachoitwa mapenzi? Kwake yeye mapenzi ni kitu kisichokuwepo kabisa. Imekuwa ndoa isiyo na mapenzi kwa vile mume hakubaliani na kitu hicho, na ni jambo ambalo linaniathiri mimi sana kimwili na kiakili. Naomba tuelimishwe. Jawabu: ndoa imeruhusiwa katika Uislamu kama wanavyosema wenye elimu, ili iwe ni njia ya kupata utulivu na mapumziko na mapenzi pamoja na rehma kwa mwanamme na kwa mwanamke. Allahu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika kuwakumbusha waja wake neema yake ya kuwaruhusu ndoa, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha, na miongoni mwa dalili zake, dalili za uweza wake na hikma yake na ilmu yake, kukuumbieni kutokana na nafsi zenu wake ili mupate utulivu kwao. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun, na akajalia baina yenu mapenzi na rehma, yani kuhurumiana. Hakika katika hilo mna ishara za uwezo wa Mwenyezi Mungu na ilmu yake na hikma yake kwa watu wanaotafakari. Aya 21 katika sura Ar-Rum. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameijalia ndoa iwe ni nyumba ya utulivu na mapumziko kwa mume na mke. Kila mmoja kati yao anaingia katika ndoa akapate utulivu na mapumziko ya moyo na ya kimwili. Na ili upatikane utulivu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika moyo wa mume na moyo wa mke mapenzi na rehma, kila mmoja kwa mwenzake, ambayo yanapelekea washikane, wahurumiane, wasaidiane katika kheri, na kila mmoja akamilishe mapungufu ya mwenziwe katika uhai huu wa duniani. Kila mmoja baina ya mume na mke katika moyo wake ana mapenzi na huruma kwa mwenziwe. Bila haya mapenzi na bila kuhurumiana, familia haiwezi kuwa yenye furaha. Na kwa ajili hiyo hapana budi kila mmoja kati ya mume na mke awe anajikaribisha kwa mwenzake kwa kufanya yale yote ambayo yanamfanya mwenziwe ahisi kwamba yeye anajipendekeza kwake na anataka kupata mahaba kutoka kwake. Na huko ndiko kukaa na mke kwa wema na ihsani alikoamuru Subhanahu wa Ta'ala katika kauli yake, waashiruhunna bilma'rufi, na kaeni nao kwa namna nzuri, kwa wema na ihsani. Na kwa kweli mtu anapofanya wema na ihsani kwa mkewe na mke anapofanya hayo kwa mumewe, basi bila shaka hilo huwa ni katika ibada, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamjalia thawabu katika kila wema anaomfanyia mmoja mwenzake katika ndoa. Bali hata mume anapomtimizia ahli yake haja yake ya kimaumbile huwa ni sadaka, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na katika mmoja wenu kulala na mkewe ni sadaka. Wakauliza, mtu anatimiza matamanio yake kisha anapata thawabu? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, angelikuwa amefanya hayo katika haramu singepata dhambi. Kwa hivyo pia akifanya katika halali atapata thawabu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mfano mwema katika kukaa kwa upole na wema na ihsani pamoja na wake zake. Alikuwa sallallahu alaihi wasallam ni mpole kwa wake zake, akiwalainishia maneno, bali akiwasaidia hata katika kazi za nyumbani. Na akasema sallallahu alayhi wasallam, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule aliye mbora wenu kwa ahli yake, na mimi ndiye mbora wenu kwa ahli yangu. Yani mtu anapokuwa mwema kwa watu nyumbani kwake, mwenye kuwafanyia ihsani, mwenye kuonesha mapenzi na mahaba, basi huyo anakuwa ni mbora baina ya watu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mfano mwema kabisa katika ihsani na upole na wema kwa watu wa nyumbani kwake. Na hivyo ndivyo walivyokuwa masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, wakimfuata mwendo wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano Ibn Abbas radhiyallahu anhuma amesema, inni la uhibbu an atazayyana lilmar'ati kama uhibbu an tatazayyana li, mimi ninapenda kujipamba kwa mke wangu kama ninavyopenda yeye ajipambe kwa ajili yangu. Lianna Allah azza wa jalla yaqul, kwa sababu Allah mtukufu anasema, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, na wao wana haki juu ya waume zao kama ilivyokuwa waume zao wana haki juu yao kwa namna inayokubalika. Ibn Abbas anajali mandhari yake anapokuwa na mkewe, ana hamu ya kumfurahisha mkewe na kumfanya aburudike kila anapomuona, na bila shaka atakuwa anajali vipi anaishi na mkewe, namna gani anazungumza naye, lipi analolipenda amfanyie na lipi asilolipenda aliepuke. Na huko ndiko kuchunga haki ya mke na kuitikia wito wa Allah subhanahu wa ta'ala wa kukaa na mke kwa wema na ihsani, pamoja na kufuata mwenendo wa Mtume wa Allah, rehma za Allah na amani zimshukie. Na haya kwa kweli ndiyo yanayoleta mafahamiano baina ya mke na mume na masikilizano, na ndiyo yanayokuza mapenzi baina yao na rehma. Na yakipatikana haya, bila shaka familia inakuwa ni pahala bora kabisa pa kulelewa kizazi. Kizazi kama wanavyosema wenye ilmu ni kama kioo, kinaakisi namna wanavyoishi wazazi. Kama wazazi wana masikilizano, wana mafahamiano, wanahurumiana, basi na watoto watajifunza hayo kutoka kwao. Watakuwa katika tabia nzuri ya kusikilizana na ya kupendana na ya kuhurumiana. Vinginevyo, ikiwa pana suu tafahum baina ya wazazi na hakuna masikilizano baina yao na ugomvi hauishi, hayo yatakuwa na taathira mbaya kwa kizazi. Kizazi kitakulia na tabia za kugombana, tabia za kutokusikilizana, tabia za kuchukiana na kutokuvumiliana, na watakulia katika mwenendo wa kipekee usiokuwa unapendeza katika jamii. Kwa hiyo kila mwenye akili anapaswa awe na himma ya kuhakikisha kwamba kizazi chake kinakulia katika nyumba iliyokuwa ina usalama, iliyokuwa ina mapenzi, ina mafahamiano, ina kuhurumiana na kusikilizana na kushikana, ili kizazi chake kiwe kimesalimika na maafa ya ukosefu wa hayo. Kwa hiyo kuwepo mapenzi baina ya mume na mke na maelewano na kuhurumiana, haya ndiyo maumbile sahihi aliyoumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baina ya mume na mke. Na haya tunayashuhudia hata katika viumbe vinginevyo visivyokuwa wanadamu, kama wanyama.
Wanasikilizana, wanapendana, wanahurumiana wanapokuwa mke na mume. Kwa hiyo yule ambaye anakosa mapenzi kwa mkewe na anasema hakuna haja ya mapenzi baina mke na mume, atakuwa amejitoa katika maumbile ya asili aliyoumba Mwenyezi Mungu, yaani atakuwa amejiumbua. Allahu atupe.